Mimi nadhani msimamo wangu hauharibu chochote. Hauharibu chochote. Kwanza unatuweka sehemu nzuri. Msimamo wangu naamini unakisaidia chama. Kama tutafanikiwa kumuondoa Mpina kuwa mgombea urais, na kipa credit chama changu, kwa sababu kitaonekana ni chama kinachosikiliza na kinafuata demokrasia, na ni chama ambacho kimekataa kutumika kuchukua watu ambao tayari wamekuwa mabaki kwa chama kingine ili waje kuwa wagombea. Tutapata credit na umma utatupa kura kwa kila atakayegombea. Na hili nalisema kila wakati, watanishukuru baadaye. Sababu mimi naona watu wengi hawaridhishwi na namna vyama vya upinzani tukisubiri wagombea watoke kwenye chama tawala, wakati tayari tuna viongozi wenye nguvu, wenye ushawishi na uwezo. Kwa hiyo leo kama Mpina asingekatwa, angekuwa mbunge wa Kisesa, ACT isingekuwa na mgombea urais?
Angekuwepo.
Angekuwepo. Sasa kwa nini tusubiri mabaki? Kwa nini tuvunje kanuni? Halafu haitusaidii chochote. Watu wanaotoka CCM wanakuwa na hasira, wana chuki na vyama vyao kutokana na waliofanyiana huko. Angalia hata kwa Membe. 2020 tulifanya makosa haya haya, na nilishauri Membe si mtu sahihi. Ni bora tuache kuweka mgombea urais kama tunaona hatuna mtu kuliko kwenda na mtu ambaye katoka CCM. Na baada ya mchakato Membe si alirudi CCM. Tulifaidika nini? Tulipata nini? Membe alitusaidia nini? Yaani tuseme kwamba mtu akitoka CCM akija kwetu tunapata nini? Kwamba Membe alisaidia tukapata wabunge wengi, alisaidia ruzuku kupanda, alisaidia tukapata madiwani wengi? Hakusaidia chochote. Kwanza alikidhoofisha chama, alituachia hasara kubwa, jina la CCMB alilikuza, kwa maana tulionekana tunapewa wagombea kutoka CCM. Kwa hiyo hatupaswi kurudia makosa haya.
Huoni kwamba labda umechelewa ama mchakato umechelewa kwa sababu tayari bila shaka ACT Wazalendo mmeshaenda kwa msajili wa vyama pale mkachukua fomu ya urais. Mnaendaje sasa? Mwanze mchakato upya.
Hatujachelewa. Na hili nawaambia viongozi na nilishauri hatujachelewa. Sababu mchakato wa ndani ya huu wa kuchukua fomu na kurudisha hizi za kiserikali unaisha tarehe 27. Kwa hiyo hata tarehe 27 unaweza kuchukua fomu na kuirudisha. Hatujachelewa. Maamuzi yapo kwa viongozi. Wanataka twende bila mgombea urais au wanataka tupate mgombea urais anayejua falsafa ya chama chetu, anayekidhi vigezo. Yaani hayo maamuzi yanabaki kwenye ofisi ya katibu mkuu. Sababu mimi naamini nitafuata taratibu zote mpaka nihakikishe Mpina ameinguliwa. Kwa sababu kanuni inanilinda na inaniongoza.
Hapo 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 Monalisa.
The global AI market is projected to reach $1,770 billion.
Response ikoje kwa wanachama wengine au viongozi wa ngazi za juu ndani ya chama kufuatia msimamo wako huu? Kuna watu ambao wanakuback up au unasimama Monalisa kama Monalisa peke yake? Manake inawezekana nguvu yako tu ikashindwa na nguvu ya watu wengi. Yani ikoje, mwitikio umekuwaje kuhusiana na swala hili ndani ya chama?
Kwenye jambo lolote ni lazima upate watu. Kuna watu watakao kubaliana na wewe, kuna watu ambao hawatokubaliana na wewe. Kwa hiyo wapo viongozi wanaoniunga mkono, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, baadhi. Wajumbe wa baraza kivuli wenzangu mawaziri wananiunga mkono baadhi, sio wote.
Ndio.
Viongozi wa majimbo na kata baadhi, sio kata zote wala majimbo yote wananiunga mkono. Wenye viti wa mikoa na makatibu baadhi wananiunga mkono. Na hawa wako tayari hata wao kama inahitajika waonekane kwamba wapo viongozi wengine wanaoniunga mkono, wapo tayari wakati ukifika.
Kwa hiyo wamekuweka front. Sasa kuna
Hapana, mimi niliona makosa. Ni kama niyaone makosa nije nikwambie haya ni makosa, wewe utaniunga mkono, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba waliniweka mbele, ni mimi niliona makosa haya. Kwa hiyo baada ya kuona makosa nikashirikisha wenzangu kwamba tunakubali kurudi tulikotoka, tunakubali kurudi 2020, kwa tuzisimamie kanuni.
Kilikuwa ni kikao cha aina gani? Wewe na hao ambao wanakuback up.
Ambao mlikutana?
Ni kikao tu cha mapenzi makubwa kwa chama chetu.
Sawa. Sasa swali langu lingine kabla sijampisha Sofia, kanuni zinavyojieleza unaonekana uko sahihi kwa mujibu wa kanuni upo sahihi kabisa.
Ndio. Kwa mujibu wa kanuni. Yeah.
Huoni kwamba hii sasa inakwenda kuleta mpasuko, kwa sababu umezungumzia kuhusiana na wale watu ambao wamechungulia hizi kanuni kutokana na ujio wa Mpina, kwamba pengine wakakata tamaa kwamba kumbe sisi tumepambana na hiki chama kwa muda mrefu, then anakuja tu mtu ndani ya wiki moja au wiki mbili, alafu mnamweka pale juu kabisa. Na maana sisi hatuna thamani yoyote ndani ya chama. Huoni hili linakwenda kuipasua ACT?
Hapana, sisi ACT mimi naamini hatutapasuka kwa hili. Ila kama viongozi watashupaza shingo, mpasuko unaweza kutokea. Lakini mimi naamini ofisi ya katibu mkuu ni msikivu, atakinusuru chama kuingia kwenye mpasuko kwa kunijibu barua yangu na kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Kwa sababu muda tunao, tunaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura ambao tukapata mgombea urais atakayepigiwa kura na kupendekezwa na mkutano mkuu, na tukaenda kuchukua fomu.
Okay.
Na iko ndani ya katiba.
Iko ndani ya katiba. Si hujakidhi vigezo, unaandika barua, hata watanukuu vifungu, watatuma kwenye ofisi ya tume ya uchaguzi kwamba huyu bwana alipendekezwa kimakosa, tumegundua kwamba tumefanya makosa, kwa hiyo tumejisahihisha, tunamtoa huyu, mtu wetu sahihi ni huyu.
Ndio. Sawa sawa.
Inaeleweka
Na inakubalika
Sawa sawa.
na inakubalika ya.
vizuri. Kuna watu ambao wanazungumza baada ya kuzungumza kwamba wanasema uko kinyume na vile ambavyo inatakikana, yani unaenda kinyume na taratibu zilivyo. Unadhani hii ni sahihi wanachosema, ikiwa viongozi waliona mchakato mzima ulivyo na wanatambua kanuni zinasema vipi?
Yaani mimi ndo nakosea. Nakosea wapi? Mimi sijakosea popote. Taratibu zinanielekeza kwamba ukiwa na malalamiko unamwandikia katibu mkuu. Nimeandika barua, si ndio? Sasa nimekosea wapi?
Umefuata taratibu.
Nimefuata taratibu. Hakuna pahala nimekosea. Nilianza kwa kuwashauri viongozi, baada ya kuona hasisikilizwi na puuzwa, nikafuata taratibu kuandika barua. Kwa mimi niko ndani ya taratibu kwa sababu naheshimu taratibu na kanuni. And niwaambie tu watu wengi hawajui. Ni kanuni hizi hizi zilitumika kuniondoa mimi. Tuna kanuni za uchaguzi hizi hapa. Hii ni kanuni ya uchaguzi ya kudumu ya uendeshaji wa chama kwa wagombea wa nje ya chama wa kiserikali, kwa maana ya urais, ubunge na udiwani.
Okay.
Na tuna kanuni nyingine ambayo hiyo huwa inatumika kwenye chaguzi za ndani ya chama. Kwa ile kanuni ya ndani ya chama iliniondoa mimi. Mwaka jana tulifanya uchaguzi, mkutano mkuu. Mimi nilishinda kwa 72% ujumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa. Lakini ujumbe wangu nilidumu nao kwa siku 3. Mwanasheria mkuu wa chama aliniita na kunisomea kanuni na vifungu na kuniambia nilikosea, kwa hiyo sifai kuwa mjumbe. Wakaniandikia na barua, wakaniengua.
Na
Nilibaki kuwa mwanachama na kabaki na cheo changu cha naibu waziri kivuli pamoja na mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ujumbe wa halmashauri kuu sikuwahi kushiriki tena vikao na hawakunitambua kama mjumbe. Kwa hiyo mimi niliheshimu kanuni. Wao ni nani wasiheshimu kanuni?
ulikosea kitu gani hasa?
Walileta mfumo mpya ndani ya chama. Sasa mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu kwa miaka 5 iliyopita. Kwa baada ya uchaguzi mwingine zikatungwa kanuni hizo mpya kwamba ni lazima tuwe na kanda. Kwa hiyo utagombea kwenye kanda unayotoka inayosoma wanachama wako. Mimi niligombea nyanda za juu kusini, lakini ikiwa ni mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa wanachama wangu mimi unasoma Dar es Salaam. Kwa hicho ndo kifungu kilichofanya wao kuniengua. Kuna utofauti gani na hii ya Mpina?
Monalisa, endapo viongozi wenzako wakisimamia msimamo wao kwamba wako sawa, japokuwa makabrasha yanaonyesha kabisa kwamba uko sawa, wao wakasema hauko sawa, huhofii hatua zozote za kinidhamu kutoka kwa viongozi wa juu wa chama chako?